Haleluya, haleluya. Napenda kusema asante kwa Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri ambayo ametupa. Na leo ni siku yetu ya pili kwenye mfululizo wa maombi ya siku 3 kabla tujaingia kwenye ibada. Na nimeshangazwa na massive testimonies ambazo najua muda sio mrefu tukimaliza kuziweka sawa utaziona. Nilikwambia don't be afraid because this is short prayer, lakini uweza wa Bwana ni mwingi na ni mkubwa na unafanya maajabu katikati yetu. Leo siku ya pili nataka kwenda kuomba na we uyaone maajabu ya Bwana. Maana leo Bwana anaenda kuachilia kibali chake kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 26, neno la Mungu linasema na yule mtoto, sio Samueli akiwa mkubwa, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana, hiyo ni moja, na kwa watu pia, hiyo ni mbili. If favor is only coming to you, unakuwa favored na Mungu, lakini wanadamu hawakuoneshi upendeleo, hawakuoneshi kibali. Kuna sehemu lazima ukwame. Unatakiwa upate kibali mbele za Mungu na upate kibali mbele za watu. Alafu anasema na yule mtoto Samueli, manake tangia akiwa mtoto mdogo akazidi kukua akapata kibali. Manake nasema na wale watu ambao wanaanzisha vitu leo, nasema na wale watu ambao wanaona vitu vyao ni vidogo, nasema na yale mahusiano ambayo yanaanza, nasema na yale biashara ambazo zinaanza, nasema na wale ambao ndio unaenda kuapply kazi na unaingia kwenye interview ya pili, wewe bado unaonekana ni mtoto. But the Bible says Sam akakua, akazidi kukua, akapata kibali. Manake utoto haukumnyima kibali, na alivyoendelea kukua akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Leo hii ni siku ambaye utapata kibali sio tu mbele za wanadamu, mbele za Mungu. Jana malango yako yamefunguliwa, leo utapita na kibali mbele za Mungu. Ukienda kusema neno mbele za Bwana kama hivi tunavyoomba, Bwana hata kuzuilia, na utapata kibali kwa watu. Manake kibali ni nini? Ni ule uwezo wa wewe kupendelewa. The Bible says aliwaambia wana wa Israel ya kwamba mtatoka Misri nanyi hamtatoka mikono mitupu. Why? Kwa sababu aliwaambia nitawapa kibali. Manake ukiwa na kibali moja, mikono yako haiwezi kuwa mitupu. Ukiwa na kibali, vitu vyako haviwezi kufa. Ukiwa na kibali, matendo yote ya Mungu, maajabu yote ya Mungu yanafanyika na yanaonekana kuwa halisi kwenye maisha yako. Sasa popote ulipo, nataka unyanyue mkono wako mbele za Bwana ili tukamwambie Mungu neno leo, ili kibali chake kikakae kwako leo, ili yale maajabu yanayotakiwa kutokea yakatokee leo. Yoyote atakayesimama kinyume na wewe, Bwana atasimama naye kinyume. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ana biashara yake ndogo, ambaye mwingine ndio ameanza kazi, ambaye mwingine ndio ameingia kwenye hiyo ndoa, ambaye mwingine ndio ameingia kwenye hiyo mahusiano, ambaye mwingine Bwana ndio kwanza anaingia kwenye interview ya pili. In the mighty name of Jesus Christ, Mungu ninatamka kama ambavyo Samueli alizidi kukua akapata kibali. Father, I speak favor popote anakapopita siku ya leo. Kibali kikawe kwake asubuhi, kibali kikawe kwake mchana, kibali kikawe kwake usiku, watu wakamtendee mema, akapate kibali, wakimuona wamtendee mema, wakimwaza wamtendee mema, wampigie simu na wamwambie uko wapi. Atakapoenda kusema kitu, atakapoenda kuomba kitu, naweka kibali kwenye maneno yake, naweka kibali kwenye biashara zao, kwenye kazi zao. In the mighty name of Jesus. Mungu, kibali chako kikazae maajabu, kibali chako kikazae utofauti wa maajabu. Ijulikane yeye ana kibali kwako na kwa wanadamu, na asiye nacho ijulikane hana. Lakini yeye aliyekuamini, e Bwana, yeye aliyechagua muda huu kutokufanya chochote na anasikiliza maombi haya, ninatamka ya kwamba maneno yako, matendo yako, biashara zako, familia yako imepata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maajabu uliyoyasubiri muda mrefu utayaona. Maajabu uliyoyatafuta yatapatikana tena, yatakufuata. Mungu ambaye alitoa kibali kwa watu wengine atakupa na wewe pia. You shall experience uncommon favor in the mighty name of Jesus. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. In Jesus' mighty name, amen, amen and amen. Mimi naitwa Minister Mocky na ninakukaribisha pia kwenye ibada ambayo tutakuwa nayo mwezi huu, ambayo ina kichwa kinachosema nitaona maajabu ya Bwana. Be there and you shall see the God of wonders doing wonders amongst us. God bless you.